Taliani, Talian family. Karibu sana mheshimiwa.
Ya oye!
Oye!
Taliani oye!
Oye!
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Wageni wetu, semaji bora kabisa Afrika, mdogo wangu Ally Kamwe oye!
Oye!
Viongozi wetu, mkurugenzi wa wanachama na masoko wa club Da Young African, ndugu yangu Ibrahim Samuel oye!
Oye!
Nitambue uwepo wa mwenyekiti ya serikali ya mtaa Taliani, ndugu yangu Mshana.
Oye! Wananchi! Wananchi wa!
Hali hapa tuna tabu kidogo. Mwenyekiti mzuri, mtaa huu amefanya mambo makubwa sana, lakini naye kolo.
Wananchi! Wananchi wa!
Mdau wetu wa maendeleo ndugu yangu Kaniki, lakini leo mwenyekiti wa tawi hili amempa cheo kipya na mimi nimepitisha. Mimi ndio mbunge wa jimbo hili.
Wananchi! Wananchi wa!
Kaniki ni mdau wetu wa maendeleo, lakini mdau wetu wa michezo. Kwa hiyo hata mwenyekiti alipomuita mkurugenzi wa michezo wa jimbo hakukosea. Kazi anazofanya ni kubwa. Wananchi wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
kwanza nichukue fursa hii kipekee kabisa kukupongeza mwenyekiti wa tawi la Taliani na kamati yako ya utendaji na
Wananchi! Wananchi wa!
wanachama wote wa tawi hili la Da Young African hapa Taliani. Hongereni sana.
Wananchi! Wananchi wa!
Uzinduzi wa tawi hili unaiweka klabu yetu pendwa katika ramani ya jimbo letu. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwaomba wageni wetu mnifikishie salamu. Kwanza kwa President Engineer Hersi kwa kazi kubwa anayoifanya ya kufanya wagonjwa wa presha ambao ni mashabiki wa Yanga kupungua kwenye taifa letu. Ziko takwimu sio rasmi, wanasema siku hizi wagonjwa wote wanaofika hospitali kwa ugonjwa wa moyo, pamoja na mambo mengine wanayoulizwa, wakiulizwa klabu wanazoshabikia, mashabiki wa Yanga magonjwa ya moyo hawana tena.
Wananchi! Wananchi wa!
Sasa unajua hali mimi na uchaguzi mwakani, ninazo takwimu za klabu inaongozwa kwa wagonjwa wa moyo, lakini siwezi kuzisema hapa.
Wananchi! Wananchi wa!
Lakini nifikishie salamu kwa rafiki yangu Galib Saidi Mohamed almaarufu GSM, ambaye ndiye mfadhili wetu mkuu aliyetufikisha kwenye utulivu huu tuliokuwa nao.
Wananchi! Wananchi wa!
Yanga zamani ilikuwa wakati wote mashabiki tunatembea na vidonge vya presha mfukoni, sababu wakati wowote hujui presha itapanda. Lakini kwa ufadhili mkubwa anaofanya GSM, kwa uongozi mahiri wa Engineer Hersi na kamati tendaji, wakiwemo rafiki zangu kina Anton Mavunde ambao ni wajumbe wa baraza la wadhamini, Yanga sasa imekuwa timu bora. Tunawapongeza sana, tufikishieni salamu zetu.
Wananchi! Wananchi wa!
Lakini Ali, nikushukuru wewe binafsi na mkurugenzi wetu ndugu yangu Ibra kwa kufika hapa kwa mwaliko wa muda mfupi.
Wananchi! Wananchi wa!
Mngeweza kabisa kusema mmepata mwaliko wa muda mfupi na mnayo majukumu mengine. Kuja kwenu hapa kunaonyesha mapenzi makubwa na klabu yetu ya Yanga. Sababu tawi hili na wanachama hawa ni wanachama na mashabiki wa klabu yetu, Na ninyi kama viongozi mmefanya kwa vitendo yale ambayo viongozi huwa tunaaswa kwamba shughuli za watu wetu ni shughuli zetu, na washukuru sana. Lakini niseme tu kwa niaba ya wanachama hawa, watani wetu wa Simba wenye tawi hapa jirani, lakini na wanachama wa Taliani, kwamba jimbo liko shwari na kazi kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya. Wewe mwenyewe umekuja umeona kwamba na sasa sisi watu wa Ukonga tutakuwa na mabasi yaendayo haraka ama mwendo kasi.
Wananchi,
Na mradi ule ukikamilika, toka unatoka mjini mpaka unafika Gongo la Mboto zitakuwa njia 6. Mambo haya hatukuzoea. Lakini hapa tulipo sisi, zamani maji ya bomba tulishasahau maji ya DAWASA. Lakini hivi ninavyozungumza tayari maji yanapita hapa. Zamani mimi nikiwa meya wa manispaa hii ya Ilala ambayo sasa ni jiji la Dar es Salaam, niliomba na kupata msaada wa wenzetu wa Korea Kusini kupitia KOICA. Iko hospitali nzuri sana hapa ya mama na mtoto tumejenga hapa Chanika Nguvu Kazi. Hapa kina mama unaona watoto wadogo ukiwauliza watakwambia faida hospitali hii kuwapunguzia adha ya kutafuta huduma Kisarawe ama Amana. Hospitali ile tulipoijenga ilikuwa ina maji ya kisima na mitambo mingi sana pale hospitali ilikuwa inaharibika. Leo tunapozungumza maji ya bomba ya DAWASA yameshafika pale Nguvu Kazi na huduma inatolewa. Hapa Buyuni kumekuwa na zahanati kwa miaka mingi. Hivi ninavyozungumza ukipita pale zahanati tayari fedha zimekuja, majengo yanajengwa na pale kutakuwa na kituo cha afya. Kule Zingiziwa kituo cha afya kimeshakamilika. Majoe pale kijijini kituo cha afya kimeshakamilika. Pale Pugu ambapo palikuwa na kituo cha afya sasa inajengwa hospitali kubwa na tayari fedha zimeshatengwa. Kwa mambo huku ya madarasa, Mshana yuko kwenye mtaa wake alikuwa na tabu ya shule ya msingi. Leo tumejenga, tunaongeza madarasa, watoto wa Taliani wanasoma Taliani. Kwa hiyo kazi kubwa Daktari Samia amefanya, na leo tumekuja hapa kuzindua tawi la Yanga. Lakini kwa kuwa wana Yanga nao ni wananchi, na kuna wananchi wamekuja, na kuna wenzetu wa Simba na wenyewe pia ni wananchi. Maana uzuri wa Yanga hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo utakuwa mwanachama wa Yanga ama utakuwa mwananchi, yote hiyo ni Yanga. Kwa nikasema niyaseme na hayo kidogo, lakini waahidi wapenda michezo na wanayanga wenzangu, namwachia kazi hapa Kaniki kupitia uongozi wa tawi hili, kabla mwaka huu haujafika mwisho, tuandae shughuli kubwa ya michezo, Kayanga Day fulani hivi kajimboni kwetu.
wananchi, wananchi wa
Na mimi nitaongea na viongozi, tutaangalia nafasi ya viongozi, tutaongea na Engineer Hersi apate nafasi aje awasalimie wanachama wake.
wananchi, wananchi wa
Nitaongea na atenge nafasi aje awasalimie wanachama wake. Iwe siku ya furaha, na kwa sababu huyo mwenyewe mkurugenzi wa michezo Kolo, kwa siku hiyo naye ataalika Kolo wenzake, utashirikiana pamoja. Iwe siku ya furaha, kwa kuwa matawi haya jimboni ni mengi, tuwarahisishie viongozi wetu wakija kukutana na wanachama wote kwa pamoja, wazungumze nao kwa ratiba zao ngumu, ili tukimaliza tumalize kwa pamoja. Mwisho, sio kwa umuhimu wake, nimshukuru mwanayanga mwenzetu Mfalme Mzee Yusuf kwa kutukaribisha hapa kwake. Tunakushukuru sana
wananchi, wananchi wa.
Mzee Yusuf. Mimi ni rafiki yangu wa siku nyingi na huwa tunawasiliana sana, na hata hivi majuzi unavyosema hali kazi tulizofanya Wizara ya Ardhi, moja kati ya wanufaikaji ambaye hapa namjua Mzee Yusuf, tumefanya kazi yake moja. Lakini kama ulivyosema na umenisaidia sana kusema, huwa nawaambia wana Ukonga, Dr. Samia Suluhu Hassan hakuniteua mimi Jerry Silaa kwa nafasi yangu ama kwa jina langu.
Heshima hii aliyonipa ya kuhudumu kama waziri kwenye serikali yake ni heshima yenu ninyi wanaukonga wote.
Wananchi, wananchi wa.
Kitendo cha Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua mimi kufanya kazi ya kumsaidia ni ushahidi kwamba ninyi wanaukonga, wakati mnachagua mbunge, mlichagua mbunge mwenye sifa za kuwawakilisha bungeni, lakini mlihakikisha ana sifa za ziada ambazo rais ameona zinaweza zikafanya kazi ya kumsaidia kwenye serikali yake. Niendelee kuwaomba ustahimilivu, kwa kuwa muda ule ambao nilikuwa nawatumikia wanaukonga, muda huo huo lazima nitumikie taifa zima. Rais imempendeza nimsaidie kwenye sekta ya habari, sekta ya mawasiliano na sekta ya teknolojia ya habari kwa maana ya TEHAMA, ambayo Watanzania wote mnaojua kwa maendeleo ya sasa ndiyo dunia inakoelekea. Kila mtu hapa leo tuko Taliani, dunia nzima itajua tuko hapa kwa sababu ya sekta ya TEHAMA. Kwa niendelee kuwaomba tuendelee kuvumiliana. Tunao madiwani wetu wenye viti wa mitaa wanaendelea kufanya kazi ya kutuhudumia, lakini na sisi tuendelee kutoa ushirikiano na kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na huwa mimi nasema wazi, chama chetu kinao utamaduni. Katika wengine wote, sisi wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa, muda ukifika tutarudi kuja kusema na ninyi. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa uchaguzi wa urais wa mwaka 2025, sisi tayari tunasema tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa kama nilivyosema nimewakurupusha kwenye ratiba zao, sitaki niwaweke sana. Basi maneno haya yatoshe, na washukuru sana. Sasa tuko tayari kwa ratiba ya champagne na keki. Baada ya hapo tugawe kadi kwa wanachama. Baada ya hapo tuzindue tawi, tuwaruhusu wageni wetu waendelee na ratiba nyingine, na sisi wenyewe tuendelee na ratiba ambazo zinaendelea. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.